Tunawashukuru sana wananchi jirani ambao mmechukua hatua ya kuwahifadhi na kuwastiri wananchi wenzetu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu nyote atakulipeni kheri na atakujalieni ujira unaostahiki, hasa ukiangalia kipindi hichi tuko kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wananchi, tumekuja kuangalia athari ambayo mmeipata. Kwa kweli athari ni kubwa na sote tunakiri kwamba kuna tatizo. Sasa serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi itachukua kila aina ya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi nyote ambao mmepata matatizo haya tunarejesha hali ya makazi yenu kama ilivyokuwa zamani. Jambo hili tumeamua kulifanya hivi na tutaamua insha Allah tulifanye katika kipindi kifupi kijacho, ili wananchi sasa muweze kurudi katika makazi yenu haraka iwezekanavyo. Na sisi tungependa sana haya yote yajitokeze kabla ya sikukuu ya mfunguo mosi. Maana najua kila mtu angependa ile sikukuu awe kwa mwake vizuri. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi ndani ya kipindi cha wiki hii tulioanza leo. Tunaamini mpaka ikifika mwisho wa wiki, naamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi mliopo na wananchi, tutarudi tena kwenye maeneo ambayo tutayapanga kuja kukabidhi kile tulichokipata. Kwa hiyo tunakuombeni muwe wavumilivu na ustahimilivu katika kipindi hichi kigumu cha mtihani huu, lakini serikali yenu inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi iko pamoja nanyi, na mimi Mheshimiwa Rais amenielekeza nije niwaone wananchi, lakini pia tukupeni matumaini kwamba jambo hili serikali tunalishughulikia pamoja na wananchi ambao wenyewe wameamua kujitolea kwa namna moja ama nyingine. Tutapokea michango yao, lakini sote kwa pamoja tutashirikiana na tutahakikisha kwamba wazee wetu mnarudi katika hali zile ambazo mlikuwa nazo awali ndani ya kipindi kifupi.
Tulikuwa ndani ya msikiti, tulikaa tunafika watu 12. Kwa hivyo ukatokea upepo unatokea na upande wa uchejua unakwenda upande wa rejua. Sasa na upepo ule ukasababisha kurusha mabati yakienda huku na huku na majengo.
Tumefarijika sana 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 kwa kuweza kupata viongozi wetu wa juu kuja katika sehemu yetu hii kwa kuja kutupa mkono wa pole.
Jika sana na tumepata matumaini sana, na naamini wananchi wameamini kwamba serikali yao inawajali. Sote tunaamini hivyo. Baada ya hapo, tuwatakie murudi salama safari zenu, na yale yote yaliyosemwa yaweze kutekelezeka, muyatekeleze kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama ambavyo mmeahidi mbele ya hadhara hii. Baada ya hapo niseme Allahumma ij'al jama'ana hadha jamaa marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan masuma.
Asante sana. Haya, asante.